Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Zungumza neno, kichwa cha leo kinasema mwenendo wa Mkristo. Amen. Siku zinaenda tena zinakimbia. Dalili zinaonyesha kwamba tunaelekea kwenye siku za mwisho. Ni wakati wa kuchunguza mwenendo wetu. Amen. Na mwenendo kwa Mkristo ni jambo la muhimu sana. Amen. Na kabla ya yote tusome kitabu cha Hosea. Hosea sura 4 mstari wa 6. Ningependa tuanzie tusome ile kipande cha verse. Hosea sura 4. Tutasoma mstari wa 6. Panasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Amen. Hapo ndo nilikuwa nataka. Watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ndani ya maisha ni kitu cha maana sana. Na hapa ndani ya kiroho maarifa ndo msingi. Hakuna mtu ataokoka na hajaambiwa, ni vigumu. Hata aokoke akikosa wa kumwelekeza apate maarifa, ataanguka. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunapozungumza mwendo wa Mkristo, maana yake ni jinsi mtu anatembea kiroho. Na tunapozungumza mwenendo, tunamaanisha tabia, tunamaanisha jinsi tunavyoenda, tunamaanisha comportement kama Mkristo, tunamaanisha jinsi tunavyoishi na watu. Si jambo rahisi uwe na mwenendo mzuri, kwa sababu kuna historia nafikiri wengi mmeiona kwenye film au mmewahi kuisikia. Kuna wanamke wanatupa watoto kwenye pori. Mwanamke mmoja ametupa mtoto kwenye pori. Alipomtupa kwenye pori, mtoto mdogo, mtoto akakutanisha kuko sokwe, chimpanzee. Sasa chimpanzee unajua jinsi zinaendea kwa miguu na mikono vyote. Kwa sababu naye alikuwa hajajua kutembea, wakati amejifunza kutembea, wenye wamemupa maarifa ni wale sokwe walikuwa porini. Mtoto akawa naye anatembea kama chimpanzee na miguu minne na mikono. Amen. Ni vigumu mtu ajue kutembea kiroho kama inavyostahili kama hapate maarifa mazuri. Amen. Basi mtoto akawa anatembea kama chimpanzee. Wengine wameonyesha na filmu zipo za ule mtoto, na kuongea ameshindwa kuongea jinsi tunaongea, anaongea kama chimpanzee. Wangapi wameshaiona sinema hii? Amen. Hapo ni sawa, mnanielewa, naelewa.
Sasa katika maisha ya Mkristo napo tunahitaji mtu wa kutusaidia ili tuwe na mwenendo mzuri wa kiroho kabisa. Amen. Na ni vizuri wewe kama Mkristo ujifikirie nani amekupa maarifa ya jinsi Wakristo wanapaswa kuenda. Ujue ni nani anakupa maarifa hata kwa sasa, kwa sababu habari zimekuwa nyingi kwenye tunapata maarifa, na ni vizuri mtu ajue maarifa yanayostahili ya sahihi kama Mkristo ni yapi na yatoa kwa wapi, ili mtu awe na mwenendo mzuri wa Kikristo. Amen. Biblia inasema Mkristo ni chumvi cha ulimwengu. Maana yake ni chumvi cha dunia. Maana yake na wewe mwenendo wako umepewa na mtu mwingine, utakuja na wewe upatie mwingine. Maana Biblia inasema Wakristo tuko kama vyuma, tunasaidiana. Ukipata maarifa mabaya ndivyo na wewe utayapa mwingine mabaya. Maana mtu hawezi kupana kile ambacho hana, anapana kile alichonacho. Haleluya. Na ndio hapa kila mtu anapaswa kujiuliza kama anajiamini kweli. Watu wanaweza kujifunza kupitia yeye, kupitia mwenendo wake. Je, mwenendo wangu unaweza kusaidia mtu mwingine? Hatua zangu zinaweza kusaidia mtu mwingine? Na zile hatua mtu mwingine akizifuatilia, je, zinaweza kumfikisha mbinguni? Amen. Kuna mtu anasema mimi nimeshaokoka, usiniulize vya wengine, lakini lazima mwenendo wako usaidie na mtu mwingine kama Mkristo, kwa sababu Mkristo ni chumvi cha ulimwengu. Amen. Tusome katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 verse 22 mpaka 24. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Venikate. Na hao walio wa Kristo wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Amen. Tunda la Roho. Wakristo wa kisasa tuseme, tumesoma kwamba Mkristo anabatizwa kwenye maji na anabatizwa kiroho. Swali nimeshaulizwa na watu wengi, wanakuwa wanauliza, je, mtu anabatizwaje kiroho? Roho wa Mungu anabatizaje mtu? Utajuaje mtu kama amebatizwa kiroho? Kulingana na watu wameshaniuliza hii swali, najifikiria kuna mtu mwingine hapa ambaye ana swali kama hiyo. Haleluya. Je, hakuna mtu mwingine hapa ana swali kama hiyo? Eti mtu utajuaje kama amebatizwa na Roho Mtakatifu? Au utajuaje kama mtu amejazwa Roho Mtakatifu? Jibu ambayo ni rahisi, mtu wowote amejaa Roho Mtakatifu atakuwa na matunda ya Roho Mtakatifu. Kama mtu hana matunda ya Roho Mtakatifu, maana yake hana Roho Mtakatifu. Inaeleweka? Lazima uwe na matunda ya Roho Mtakatifu.
Watu wa siku hizi kanisa nyingine, au ukifika mkanisa utasikia mtu anakaa sehemu anajazwa Roho Mtakatifu. Je, inaandikwa kwenye Biblia kama ndivyo mtu anajazwa Roho Mtakatifu? Au wamesahau kuiandika? Mtu anaweza kuwa anakaa kwenye kiti anaanza kujitetemesha. Kanisa inashtuka. Amen, Mungu akubariki. Ni roho wa fujo. Hatuangalie mtu anajazwa Roho Mtakatifu kwa kushitua watu kanisani eti ndivyo anajaa Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa Biblia, lazima matunda ya Roho Mtakatifu yaonekane. Ukikutana na watu wengine wanatoka kwa kanisa, ukiwauliza kanisa ibada imekuweje leo? Watakwambia leo ibada ilikuwa sawa, watu wote wamejazwa Roho Mtakatifu wakaanguka chini. Je, imeandikwa wapi kama watu wakijazwa Roho Mtakatifu ni kuanguka chini? Kama watu hawakuanguka, maana yake Roho Mtakatifu hakukuwa kwenye hiyo ibada, maana yake hawakujazwa. Lakini ukifanya kama kuna kuja ule anapiga hivi kanisa yote inaanguka, ndipo watu wanasema ah, ibada ya leo ilikuwa fire, ilikuwa fire, moto. Na mtu mwingine atakwambia naenda kwa kanisa nijazwe Roho wa Mungu. Amen. Je, Roho wa Mungu ni anaishi hapa kanisani tu? Maana yako unatoka nyumbani hauna Roho Mtakatifu. Ukifika hapo unamjazwa, unarudia nyuma, amebakia hapa, utarudia tena kuchukue hapo mjazwe, kisha urudie nyuma bila kuwa naye. Amen. Biblia inatuambia kwamba kuna matunda ya Roho Mtakatifu. Wowote amewahi kujazwa Roho Mtakatifu akamwingia, Biblia inasema unaishi ndani mwake naye anaishi ndani mwako. Lazima kule nje hautaonesha matunda ya Roho ndani ya kanisa tu, yataonekana nje, nyumbani, kazini, shuleni, hata kwenye basi. Mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu tamuona, matunda yataonekana, yatamthibitisha. Kama vile wameambia nani? Ni Petero. Ni Petero, ni nani? Petero wamemwambia unafanana na Yesu. Mumwangalie sana ule Bwana. Kokote utakuwa wataona huyu mtu ana matunda ambayo ni tofauti na wapagani. Wataona huyu ana roho wa Mungu. Kokote utakuwa, hata mtu awe hapo Centrum, unaweza kuona huyu mtu amejazwa roho, ana Roho Mtakatifu. Maana yale matunda yanaonekana kwake. Na Biblia inasema kwamba cha kwanza ni upendo, kunafuata furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23 kunasema upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen. Ningependa kusiwe mtu mwingine anauliza swali eti je, mtu akijazwa Roho Mtakatifu anakuwaje? Ni ule anaanguka, anaanza kusema anatetemeka, anakuweje? Au tamjuaje? Yaani imekuwa kama vile watu wengine wanajaa roho wa kuonyesha watu. Haujai roho wa Mungu uonyeshe watu. Unamjaa kwa sababu unamjaa na ni wako, na mwingine akitaka wake naye yupo kwa ajili ya kila mtu. Amen. Tusome kitabu cha Luka 11.
Luka 11, Luka 11 27, tusome mpaka 30. Luka 11 tuanzie 27. Biblia inasema, ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiayo neno la Mungu na kuliishi. Haya ndio maarifa. Afadhali walisikia neno la Mungu na kuliishi. Kuliishi sio kuliishi kanisani, kuliishi mahali popote mtu anakuwa. Roho wa Mungu anaonekana, matunda ya Roho wa Mungu anaonekana kwake. Mwenendo wake unaonekana kwamba huyu mtu ana Roho wa Mungu. Venefu panasema, na mkutano ulipokuwa wakimkusanyikia, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yohana. Kizazi hiki kinatafuta ishara. Yaani mtu aende mkanisa aone mtu haika anaangusha watu, sijui wengine waone kwamba hawapigwe makofi, sijui ngumi nini, utasema hii kanisa haina roho wa Mungu. Mtu mwenyewe anataka ishara, anasema natoka nyumbani leo, nataka nianguke. Asiponiangusha ule mchungaji, hapana, nataka leo na mimi nianguke. Kiasi kwamba wengine wana mapepo, wanafanya hivi kitambaa wanaanguka watu, lakini mwenye anagoza hiyo kitambaa anasukuma mtu anaanguka. Sababu ndivyo nataka, ndivyo napenda. Wanataka ishara waione kwamba ndipo wataamini kwa ishara. Lakini Biblia inasema kizazi hiki kimeangukia pabaya, ishara hakuna, ishara ya Yohana tu. Venefu panasema, na mkutano ulipokuwa 30, maana kama vile Yohana alivyokuwa ishara kwa wa Ninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Amen. Lazima tuwe na maarifa mazuri ya Wakristo, tuonyeshe matunda ya Roho Mtakatifu popote tulipo, kwa watu wowote. Unajua, Mungu amemuuliza Abeli, amemuuliza Kaini, eti ndugu yako yuko wapi? Abeli akamjibu, usiniulize mimi bana, unaniona mimi ndo mchungaji wake. Kuna watu wanasema maisha yangu ni yangu, hawajui kwamba Mungu atatuuliza hawa wandugu, hawa wajirani. Mungu atakuuliza. Onyesha matunda mazuri kwake, onyesha matunda ya Roho Mtakatifu kwake. Akamwambia, usiniulize mimi, unaniona niko mchungaji wake. Ni kama vile mchungaji mwingine amesimama mbele ya kanisa akasema, kanisani nisikilize niwaombe. Watu wanalia kwamba wako wa maskini, eti hatuwasaidii. Muelewe kwamba hakuna mwenye amekufanya maskini. Ukiona uko maskini, omba Mungu tu, usitafute watu wakusaidie. Nimeshasikia wengine wanalalamika kwamba wanagonjwa, hatuji kuwaona. Na nyinyi mnajua hapa mjini watu wako bize, lakini ukiona watu hawakuje, omba Mungu, Mungu atakuona. Sawa, ni kweli na inaeleweka kidogo, lakini kumbuka Mungu amemuuliza Abeli, ndugu yako iko wapi? Na Biblia inasema ile siku baada ya kuwabagua watu kama kondoo na mbuzi, tafanya nini? Ndipo ataanza kuambia, nilikuwa naumwa hamkuja kuniona, nilikuwa na njaa hamkunikulisha, na kadhalika. Watu watasema tumekuona wapi? Amen. Biblia inasema hauwezi kumpenda Mungu ambaye haujaona, ushinde kumpenda jirani yako iko karibu, ana shida, wewe haumuoni. Na Mungu nikimuomba mimi, Mungu naomba nisaidie, Mungu hawezi kushuka na chakula, Mungu hawezi kushuka na pesa nipatie mimi, lazima tapitia kwako wewe. Ukiniambia omba tu Mungu atakusaidia, bila mtu haiwezekani. Lazima pitie kwa mtu, lazima guse moyo wako, lazima nikulilie na wewe uelewe, lazima na wewe ujifikirie, ule ndugu yangu vipi? Amen. Amen, amen. Mtu mwingine amesema ningejua Yesu ningemuona, ningemchinjia kuku, kumpigia sijui ugali sijui ni nyama, ungemuona, lakini yuko hapo na wewe. Tuchinjie nikule, ni Yesu anakula. Amen. Kuna watu wanajifikiria kwamba kwenda mbinguni ni kama kwenda kwa nyumba ya baba yako amekuzaa, lakini hata katika nyumba ya baba yako aliyekuzaa hauwezi ukaingia ovyo ovyo. Unapiga piga fujo kwa sababu ni kwa baba yako, sijui unafanya hivi, sijui unaangusha vitu. Hata kama ni kwa baba yako aliyekuzaa, utaheshimia baba yako, na ile nyumba jinsi ilivyo lazima utaichukulia jinsi ilivyo, hautaenda uanze kuiharibisha. Amen. Mbinguni ni mbinguni na kuna masharti lazima tujiafuate. Mwenendo wetu uwe mzuri, mwenendo wetu uendane na Biblia. Tusianze kufabrikia mwenendo mwingine wetu ambayo ni roho wa Mungu ambayo hayupo, haandikwi kwenye Biblia. Tunafanya vitu vingine ambavyo Biblia havitaji, haivitaji Biblia. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 4, tuanzie mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Haleluya. Tuanze tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 4. Tuanzie mstari wa 4. Biblia inasema, maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwe haki kwa ajili hiyo, ila anihukumuye mimi ni Bwana. Amen. Basi ninyi msihukumu neno kabla wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyostirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Amen. Yanayofanyika ni matendo, anayehukumu ni Mungu. Eti hiyo siku atayamulika na sitimu, atakazia mioyoni yote, yeye atayajua. Mwenendo wa Mkristo lazima tujue, usifabrikie. Mungu atajua, Mungu atamulika, atakaza sitimu, atayakazia na atayajua. Mwenendo wa kila mtu lazima uwe vizuri kama Mkristo, na huyo mwenendo wako wangu ndio kibali cha kutufikisha mbinguni. Amen.
Tusome kitabu cha Luka 11. Luka 11. Msichoke, nafikiri tunakaribia kumalizia. Luka 11 tuanzie mstari wa 39. Luka 11, Luka sura ya 11 tuanzie mstari wa 39, 39. Biblia inasema hivi, Luka 11 mstari wa 39 panaanza hivi. Luka 11 mstari wa 39 panasema, Bwana akamwambia, ninyi Wafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu umejaa unyang'anyi na uovu. Amen. Yaani kama ni kikombe mtu anasukura hapa nje tu ili uonekane kwamba ni kizuri. Kama ni ule roho wa Mungu nitetemeke, niwaonyeshe watu tu kwamba ninayo roho wa Mungu, lakini ndani yangu hakuna. Amen. Sasa Mungu akawaambia, nyinyi Wafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu umejaa unyang'anyi na uovu. Karanti, enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje si yeye aliyevifanya vya ndani? Manake kama mnaweza kufanya vya nje na vya ndani vifanye. Amen. Lakini toweni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Amen. Karande panasema, lakini ole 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 wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnana na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili. Amen. Mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Ili wapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha na hayo ya ngapi? Ya pili. Maana yake hakuwakatalia msitoe sadaka, msitoe zaka, lakini ingewapasa nayo ya kwanza nayo mkayafanya. Msitoe tu mseme tayari mimi nimeshamaliza. Hapana. Msahau yale mambo ya adili, yale mambo ya msingi, yale mambo ya muhimu sana, na upendo wa Mungu uwe kwenu, uonekane juu yenu, ili wapasa kuyafanya hayo ya kwanza. Amen. Lakini akasema na yale nyingine nayo msiaache. Hauwezi ukatoa tu mwenendo usiwe mzuri. Unavyotoa ndivyo unashughulika na mwenendo wako uwe mzuri. Amen. Karanitrua, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa na masokoni. Amen. Tusipende kukaa mbele tu. Kuna watu wanapenda wakae mbele tu, hiyo tu kwao wanaona inatosha, lakini hapana. Ole wenu. Karanikadre, ole wenu kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo. Amen. Na unapita ukaburi hutajua nani yuko ndani. Mara nyingine utakuta watu kabisa wameipamba, wameipendeza, kama vile tukipita pale tutajua na nani yuko kule, lakini hatumjui. Amen. Karasenki, mtu mmoja katika wanasheria akajibu akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo umetushutumu na sisi. Akasikia dhamiri zinamgonga, akasema, Mwalimu, unatushutumu. Maana yake hapo huko unasema sisi. Haleluya. Karani sisi. Akasema, ninyi wanasheria, ole wenu kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala nyinyi wenyewe hamuigusi mizigo hiyo Hata kwa kimoja cha vidole vyenu. Amen. Mnatwika watu mizigo ambayo haichukuliki. Walikuwa wanasema kwamba kuna mama mmoja ana watoto. Sasa yeye akifunga, watoto hawajui wanafungia nini, hawafungi hata kufunga, hawana mpango nao wa kufunga, lakini hakuna kukula wale watoto. Maana yake wanao wataingia kwenye mfungo ya nguvu. Biblia inasema mnawatwika watu mizigo ambayo na nyinyi hamwezi kuchukua. Kwa sababu wewe unafunga haimaanishi na watoto nyumbani wafunge. Wape chakula kipike hata sasa leo kama utafunga kesho. Lakini usiwafanyishe mafungo nao hawajui venye uko emo. Kama wewe unajua utafunga kesho na hutaki kupika, pika leo. Bahati nzuri kwetu sisi hapa tuko Ulaya, unaweka chakula kwenye fridge, unaingiza microwave, unawachemshia wao wale. Maana wao hawajui wewe unahitaji gani huko unaombea. Hawajui wewe una shida gani. Mambo ya kuomba mafungo hawajui. Wape wao chakula wale. Amen. Msiwavike watu mizigo ambayo eti na nyinyi hamchukue. Unajua ukiwa na njaa mtu mwingine, kama unafunga na unajua kwa nini, hakuna shida na unajisikia uko sawa. Lakini mtoto mwingine unajifikiria yeye atawaza nini. Amen. Tuko mstari 47. Ole wenu kwa kuwa mwajenga maziara na manabii na baba zenu ndio waliowaua. Amen. Basi mwashuhudia na kuziridhia kazi za baba zenu, kwa kuwa wao waliuawa nanyi mwawajengea maziara. Amen. Maana yake mumeunga mkono mauaji, sasa na nyinyi mumeua. Mnaienzi kazi za baba zenu. 48 basi 49 49. Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama, nitatuma kwao wanabii na mitume, nao watauawa baadhi yao na kuwafukuza. Maana yake hapa Mungu ndo atajilipizia kisasi. 50 panasema 50, ili kwa kizazi hiki atakwe damu na manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa kwa misingi wa ulimwengu, tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa katika madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni na kwamba itakawa kwa kizazi, itatakwa kwa kizazi hiki. Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeondoa ufunguo wa maarifa. Amen. Wanasheria nao Mungu anawadai maarifa, maana ndio wanajua sheria. Wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mumewazuia. Amen. Kibaya ndo hicho. Kama mtu haingie anazuia na mwingine asiingie. Kama vile tumesema kwamba wewe ukiwa na mwenendo mzuri, kuna mtu anaiga mwenendo wako ataufuata. Maana yake usipoingia wanazuia na wengine wanaoingia ili nao wasiweze kuingia. Amen. Mungu atubariki. Na nafikiri ndio kikomo cha neno la leo, mwenendo wa Mkristo. Mwenye kisu makali ameshajikatia mnifu mzuri sana. Amen. Na ningeomba Amede amalizie mahubiri haya kwa kuomba. Mungu awabariki sana.
Tunakuinua Mungu wa Israeli, maana Bwana wa majeshi, wewe ndio unajuaka mioyo za watu, na neno lako linaniambia Bwana, wakati umemteua mtu Bwana ili awe kinywa chako Yesu, unampatiaka maarifa ama ufunuo, anaingia ndani ya vyumba vyako, analeta chakula yenye inafaa kwa hiyo muda.
Maana siku ya leo ulikuwa umeinua Mungu wa mbinguni na ukaipangilia hivi Jehova, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kututendea mema Bwana, neno ambao tumelisikia Mungu, uweze kulifanyizia kazi na lizae matunda zaidi ndani ya maisha yetu. Ubarikiwe, maana wewe ni mwaminifu na utaendelea kuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu. Neno lako linatuambia ndani ya kitabu cha Maombolezo ya Yeremia eti unatupa Mungu wa milele. Ndio maana siku zote unatukumbuka ndani ya madhaifu yetu. Jehova, unatupigania na kutuokoa na kutusaidia. Kumbuka yule Bwana ambaye umemsimamisha leo na kutulisha neno Jehova, umpake mafuta na umjaze tena neema zaidi na zaidi. Tukumbuke sote na hao wenye hawakufika Jehova, nao wakumbuke na uwatendee mema kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.